Samuel Eto. Jana tuliishia mkasa wake na kocha Frank Rijkaard. Sasa nikumbushe tu mwaka 2006 wakati FC Barca wanachukua ubingwa wa Champions League walicheza fainali na Arsenal. Wakati huo kocha FC Barcelona alikuwa huyo Frank Rijkaard Mholanzi. Mpaka wanakwenda half time Arsenal walikuwa wanaongoza 1-0 na wana red card. Kwa hiyo walivyoenda half time dressing room mule, alokuwa anaongea sio kocha, alikuwa ni Samuel Eto. Eto anaeleza, anasema yeye alikuwa haelewi kwa nini kundi lao la wachezaji wenye vipaji vingi wapoteze mbele ya Arsenal. Yaani alikuwa haamini kama Arsenal wanaweza kuwafunga Barcelona. Kwa hiyo kweli kipindi cha pili Arsenal alikuja akaruhusu goli mbili, basi akachukua ubingwa akashinda goli 2-1. Frank Rijkaard hakudumu ndo akaondoka. Sasa wiki chache ameondoka, amekuja Pep. Pep yeye akasema bwana Ronaldinho, Eto, Deco de Souza, nyinyi sio katika mpango yangu. Eto akasepa, Deco de Souza akaenda Chelsea. Eto siku moja akamfuata Guardiola ofisini, akamwambia nimepata ofa ya miezi 6 ya kucheza Uzbekistan, alafu ofa hiyo nitalipwa dola za Kimarekani milioni 20, pesa nyingi sana. Pep akamwambia Eto, mimi naona hiyo ni nzuri, bora uende tu.
Ala,
Eto ile ilimuuma, akasema yani sitajiki wa.
sihitajiki maana yake
Sasa Eto akamwambia Guardiola, na hautashinda bila mimi hapa Barcelona. Kweli bwana. Sasa kumbe na yeye Guardiola akawa amemkunjia. Walipoenda pre-season wako Marekani kwenye jiji la Houston, Pep akawaambia wachezaji dressing room, leo ni siku ya kubadilishana jezi namba na badili namba za mgongoni. Wachezaji wakashangaa, kocha muda huu kweli? Kocha akamwambia mimi ndo nimeamua. Thierry Henry utachukua jezi ya Eto, Eto utampa Thierry Henry jezi namba 9. Thierry Henry akawa anafurahi, nimepata jezi namba 9. Lakini alikuwa amemdisrespect makusudi. Kwa hiyo Eto anasema mechi ile akawekwa benchi. Mechi iliyofuata wakaenda kucheza na timu moja ya Mexico inaitwa Chivas. Pep akambania kama kawaida, Eto akamweka benchi. Dakika ya 70 akamuingiza Eto akapiga chuma 3
ndani ya dakika 20.
ndani ya dakika 20. Pep mmoja au kabadilika bahatisha. Mechi iliyofuata wakaenda kucheza na Red Bulls ya Marekani pale pale wakati wa pre-season. Akapewa ile mechi akapiga tena hat-trick. Guardiola akaandaa usiku shughuli ya kuwakutanisha. Sasa usiku akatuma mwakilishi wa klabu akamfuata Eto, akamwambia Eto, na bonge la surprise yako. Eto anasema mimi nikajua nimeitwa nikaonane na Beyonce kwa sababu nimeperform sana kwenye pre-season Marekani. Anasema anaingia pale anakuta yuko Xavi, yuko Iniesta, yuko Carles Puyol, yuko Messi, alafu anashangaa nyuma yao ndo anatokea Pep Guardiola. Kwa alichokifanya Eto pale pale, anasema sura yake akakunja tena akakasirika. Pep wale wachezaji wakamwambia Eto, inabidi mpatane na Pep sasa. Eto akamwambia mimi siwezi kupatana naye kwa sasa kwa sababu mimi alinivunjia heshima dressing room. Kwa hiyo leo tutaishia hapo. Safari inakuja kuendelea Jumatatu. Ni msimu huo Eto aliibuka top scorer wa timu na Barca walitwaa ubingwa wa Champions League.
Ule mwaka ambao anagonga anapiga ngozi ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 2009 wanaifunga United finali Roma Italia pale. Kwa hiyo tunakuja kuendelea Eto ule msimu waliishi vipi na Pep, lakini nikwambie tu ule msimu mzima waliongea mara mbili tu.
Asante. Ya, bwana mimi ni Peter Lugendo, Irene Kilango alikuwepo hapa, Nazareth Upete, Nation Mwambande, Chisano ndio umemsikia hapa.